Kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya 4 mstari wa 13. Wakorinto wa pili sura ya 4 mstari wa 13. Leo tutakuwa na matamko ya mwaka. Hichi kinachoendelea ni matamko ya mwaka. Mungu akaniambia ya kwamba nimewapa mwaka 2025 ni shamba lililo wazi, pandeni mbegu unazotaka. Na mbegu ni nini? Mbegu ni maneno. Mbegu ni maneno. Maneno unayotamka ni mbegu. Ukitaka vitu vyote mwaka 2025, angalia mbegu za maneno yako. Angalia mbegu za maneno yako. Angalia unapanda maneno gani mwaka 2025. Ikiwa ni mapema sasa hivi ni asubuhi, angalia unapanda mbegu za maneno gani. Your words are seeds. Your words are seeds. Maneno yako ni mbegu. So whatsoever you are declaring is just like you are sowing a seed into the soil. Ni kama unapanda mbegu katika ardhi. Kile unachokitamka kwa mwaka 2025, it will become like a seed. Angalia unatamka nini kwenye biashara yako. Angalia unatamka nini kwenye ndoa yako. Angalia unatamka nini kwenye huduma yako. Angalia unatamka nini kwenye familia yako. Angalia unatamka nini kwenye mahusiano yako. Whatsoever you are speaking, it is the seed. Utakiona mwezi wa pili, utakiona mwezi wa tatu, utakiona mwezi wa nne, utakiona mwezi wa tano. Kuna vingine hautaviona mwezi wa saba wala wa nane, utaviona mwezi wa 12. So be careful with every word that you are speaking in this morning of the year. Katika hii asubuhi ya mwaka uwe makini unapanda neno la namna gani, kwa sababu every prophetic word that you are speaking is just like a shining light of the year. Kila neno la kinabii unalolitamka ni kama taa inayong'aa katika mwaka. Kwa hiyo kile unachokitamka ndicho ambacho kina precede your life, ndicho ambacho kitatangulia maisha yako, kitatangulia biashara yako, kitatangulia ndoa yako, kitatangulia huduma yako. So be careful with everything that you are speaking. Kwenye Wakorinto wa pili sura ya 4 mstari wa 13. Wakorinto wa pili sura ya 4 mstari wa 13 anasema, lakini kwa kuwa tuna neno, tuna roho ile ya imani, kama ilivyoandikwa, naliamini na kwa sababu hiyo nalinena. Naliamini kwa sababu hiyo nalinena. Naliamini kuhusu biashara kubwa, kwa sababu hiyo nalinena. Naliamini kwa habari ya ndoa nzuri, na kwa sababu hiyo nalinena. Naliamini kwa habari ya biashara kubwa, na kwa sababu hiyo nalinena. Naliamini kwa sababu kwenye mahusiano yenye tija, na kwa sababu hiyo nalinena. So everything that you believe is what you are speaking. Sema amen kama unanielewa. Sema amen kama unanielewa. Kile ambacho unakiamini kutoka kwa Bwana kwa mwaka 2025, hicho ndicho ongea. Kama uamini kwa habari ya magonjwa, sema hakutakuwa na magonjwa. Kama unaamini mwaka 2025 Bwana atakupa billions of money, just declare it according to your faith. Ongea kwa kulingana na imani yako. Nataka nione kitu fulani, nataka nione kitu fulani. Nikitaka nione biashara kubwa, I will speak great business. Ndaongea biashara kubwa. Nikitaka kuona biashara internationally, nitatamka biashara za kimataifa. Nasema mwaka huu I will see international business, international partners, they will come this year. So you will proclaim, you will declare, you will decree kile ambacho unataka kuona. Nini unaona mwaka huu? Declare it. What do you see in this year? Kile ambacho unakiona hapa, Paulo anasema kwa kuwa tuna ile roho ya imani ndani yetu. Anasema kama ilivyoandikwa, na aliamini kwa sababu hiyo nalinena. Mara zote imani ulionayo ndio inayokusukuma kutamka, inakusukuma kuongea. Na unapoongea, remember, mwaka 2025 ni mwaka mpya, ni shamba jipya, ni shamba ambalo halijalimwa bado. So check your seeds. Angalia mbegu ulizonazo. Come on. Kuna mbegu zingine zimeoza. Remove those seeds. Kuna mbegu zingine hazieleweki. Once you check in your bucket, unagundua kwamba kuna baadhi ya mbegu hazieleweki. Remove those seeds. Ondoa hizo mbegu. Anza kuselect. Begin to select which seed I want to see it at the end. Nataka nione mbegu ipi mpaka mwisho. Nataka nione mbegu ipi kwenye huduma mpaka mwisho. Nataka nione mbegu ipi kwenye ndoa mpaka mwisho. Nataka nione mbegu ipi kwenye mahusiano mpaka mwisho. Whatsoever you desire, just check the seed. Chochote unachokitaka, angalia mbegu ulionayo kwenye mbegu, kwenye kapu lako.
Then anza kuondoa. Na ndio maana mpanzi yoyote anaenda kupanda mbegu mara zote yupo careful na aina ya mbegu anazopanda. Akikutana na maharage, sisi kwetu kule Wanyakyusa wanasema malolo, akikutana na malolo anayaondoa malolo. Kwa nini anaondoa malolo? Kwa sababu malolo hayawezi kuota. Anaangalia mbegu nzuri ambazo nikipanda zitaota, nikipanda zitastawi. So ana select the seed. So at this morning of the year, kwenye hii asubuhi ya mwaka, angalia mbegu unazozipanda. Mbegu unazozipanda ndizo ambazo zitaota kwa mwaka 2025. Unaona nini kwa mwaka 2025? Hapa Paulo anasema naliamini na kwa sababu hiyo nalinena. Unaamini nini kwa habari ya 2025? Kuna mtu mwingine unakuta anasema, oh, unajua wale ni wachawi, kwa nini wamefanikiwa kwa haraka? No, they were careful walipokuwa wanachagua aina ya mbegu. Angalia maneno unayoongea asubuhi yamejaa lawama. Yamejaa lawama. Unajua mimi hawanipendi, na I'm telling you hawatakupenda. Ukiona hawakupendi ujue hayo ni magugu, yachomoe. Maanake kuna mbegu ulishawahi kuzipanda za maneno ya kwamba hawanipendi. That's why hizo mbegu zimeota, na kwa sababu ulichelewa kuzitoa, then unagundua every day unaendelea ku lose favor. Kwa nini una lose favor? Kwa sababu kwenye shamba lako hakuna mbegu ambazo zinazungumza kibali, na mbegu ni maneno yako. Just check your words. Begin to check your words. Wananichukia, hawanielewi, hawanitaki, hawataki kunisikia, hawapendi mimi niolewe, hawapendi mimi nionekane, hawapendi huduma yangu. So throughout the year unaanza kuona kuna magugu yameota, kuna kukataliwa kumeota. And this morning Mungu anakuja kukwambia ya kwamba change your seeds. Change your seeds. Anasema sisi nasi tuamini na kwa sababu hiyo twanena. Huyu ni Paulo. Anasema hivi, kwa sababu lile neno la imani lipo ndani yetu, anasema sisi nasi tuamini. Kwa sababu lile neno la biashara kubwa liko ndani yetu, anasema tunaamini. Kwa sababu lile neno la huduma kubwa liko ndani yetu, anasema sisi tunaamini. Anasema na kwa sababu hiyo tunanena. Kwa sababu hiyo hatukai kimya. Kinywa kilichofungwa ni hatima iliyofungwa. Kinywa kilichofungwa ni hatima iliyofungwa, kwa sababu maneno yako ni mbegu. Maneno yako ni mbegu. Na ndio maana maandiko yanasema, angalia, chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna. Whatsoever man sows, it is what he reaps. Kile unachokipanda ndicho unachokivuna. Unapandaje? Unapanda kwa maneno yako. Mungu amekupa kinywa kimoja, na hicho kinywa kimoja ni kinatumika kupandia. Mwaka huu nataka uwe makini na maneno yako unayoongea. Unayoyaongea utaanza kuyaona, nuru yake utaanza kuiona. Unapozidi kuongea maneno ya chuki, unapozidi kuongea maneno ya hila, the more you will see them. So be careful with the words that you are speaking about your neighbors. Kuwa makini na maneno unayotamka kuhusu majirani zako, kuhusu rafiki zako, kuhusu ndugu zako. In the secret, be careful. Kwa sababu maneno unayoyatamka ndio utakayoyaona. Maneno unayoyatamka ni mbegu, utayaona. I'm telling you, you will see them. Some people, kuna vitu ambavyo wanaviona, mahusiano yanavunjika. Yanavunjika kwa sababu in the secret unaongeaga vibaya. Kuna watu mwaka jana mmepoteza watu wa maana, mmepoteza ndugu wa maana, mmepoteza kazi za maana, mmepoteza tenda za maana, mmepoteza shughuli za maana. Angalia maneno mliokuwa mnaongea. I don't know if you understand what I'm saying. But once you will catch these words, maisha yako yatajaa nuru mwaka huu. Kama ukidaka haya maneno ninayoongea, nasema mwaka 2025 utajaa nuru. Nasema mwaka 2025 utajaa nuru. Anasema sisi nasi twaamini na kwa sababu hiyo twanena. So Paulo anasema hivi, huu ni mtaji wetu, imani ni mtaji wetu, na kwa sababu tumeamini, anasema we will never remain silent. Never remain silent. Talk, talk. You are in the toilet, talk. You are in the restaurant, talk. You are in the hotel, talk. You are in your room, talk. You are going to sleep, talk. Uko kwenye gari yako, you are driving, talk. Ongea mpaka watu waseme you are talking too much. Manake you know the harvest will be too much. When you talk too much, the harvest will be too much. Just select the words that you are talking. Select the words that you are talking. Kwa sababu unapochagua maneno unayoongea, manake unachagua mavuno utakayovuna.
Unapochagua maneno utakayoongea, maana yake unachagua mavuno utakayovuna. Unapochagua maneno unayoongea kwa watoto wako, unachagua mavuno unayotaka kuyaona kwa watoto wako. Unapochagua maneno unayoongea kwa mume wako, maana yake unachagua mavuno utakayoyavuna kwa mume wako. Unapochagua maneno unayoongea kwenye ofisi yako, maana yake unachagua mavuno utakayovuna kwenye ofisi yako. So once you are talking anything, maana yake you are selecting the harvest. 2025, be careful with the words that you are speaking, because the words that you are speaking are seeds of life, are seeds of your destiny, are seeds for your ministry, are seeds for your career, are seeds for your relationship, are seeds for your marriage. Be careful with the words that you are speaking. Be careful with the words that you are talking. Decree and declare some words concerning this year. Yale maneno unayotamka yanaenda kwenye atmosphere, yanaenda kwenye udongo wa kiroho, udongo wa kiroho wa hatima yako, udongo wa kiroho wa ndoa yako, udongo wa kiroho wa biashara yako. Keep talking everywhere once you get a chance. Talk, ongea mazuri, speak I'm favored. Nimebarikiwa, nimependelewa, mimi ni bora kuliko wote kwenye ofisi. Naongea maneno ya hekima. Ninapoingia kwenye ofisi, mimi ndo nayetoa majibu, mimi ndo nayetoa solution. Kila mahali ninapokaa, mimi ndo nayetoa solution. I give solution to my destiny, to my world. Natoa majibu kwa dunia yangu. Ninaingia kwenye ofisi za watu, kila mtu ananipenda, anatamani kunisikia, kila mtu anatamani nifanye naye kazi, kila mtu anatamani. Once you are talking the words like that, unaiattract your atmosphere. You are positioning yourself in the spirit to become an answer to a generation. Unanielewa ninachoongea? Kila wakati unapoongea kwa maneno yako, unajiposition kuwa jibu la kizazi chako, unajiposition kuwa jibu la dunia yako, unajiposition kuwa jibu la familia yako. Unapoongea katika jina la Yesu aliye hai, mimi ndio mtu tajiri kwenye familia yetu, na mimi ndio ninayetoa majibu ya kifedha kwenye familia. Kila mtu anauliza hili jambo tutafanyaje, hii fedha tutaipata wapi? And I'm there to give answers. I'm there to give answers. Usikae kusema oh, najua ndugu zangu hawanipendi kwa sababu mimi sina hela. Na nasema hivi, wataendelea kuto kukupenda kwa sababu huna hela. Badilisha maneno yako, anza kuongea mimi ni tajiri na kila ndugu yangu ananipenda kwa sababu nina hela. Kila mtu ananipenda. Ni kweli sasa hivi hawakuelewi kwa sababu huna hela, lakini you are sowing some seeds ambazo baada ya miezi mitatu, ambazo baada ya mwezi mmoja, ambazo baada ya wiki moja zitaanza kuota. That's why you need to be careful with everything that you are talking. Angalia kwenye kitabu cha Mwanzo, nikuoneshe kitu. Kwenye Mwanzo sura ya kwanza, Mungu alikuwa makini na kitu gani anataka kuona. He was so careful. He was so careful. Mwanzo sura ya kwanza mstari wa kwanza tutaenda mpaka wa 4. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Mungu alipoumba nde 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 nde. Oh. Nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu. Oh. Na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Now listen, Mungu ameumba. Alipoumba, maandiko yanasema kulikuwa na giza. Kulikuwa na giza. Giza limekaa. Mungu huyu huyu aliyeumba, imagine, aliumba lakini vitu havikuwa sawa. He is God. Aliumba lakini vitu havikuwa sawa. Ametengeneza dunia, dunia nzuri, lakini ndani yake kuna giza. Alafu kulikuwa na vitu vya ajabu sana. Maandiko yanasema nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu. Kwenye Kiingereza anasema ilikuwa shapeless, alafu ilikuwa void. Manake sometimes hata biashara yako inawezekana ukaanza biashara alafu biashara yako ikawa haieleweki, ikawa shapeless. Ukaanza huduma, huduma yako ikawa shapeless. Ukaanza kazi, kazi yako ikawa shapeless, haieleweki. Yaani mtu akiangalia anasema, kwani umeanza hii kazi, bora ungeacha. Kwani umeingia haya mahusiano, bora ungeacha. Mbona umeingia mahusiano na jamaa ambaye ni maskini, haendi kokote? Come on. Ile ni dunia yako. Ile ni dunia yako. Alafu imagine Mungu amekupa nguvu. Angalia maandiko yanavyosema, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Na giza lilikuwa juu ya vilindi vya nini? Angalia, giza liko kila mahali, maji yamekaa kila mahali, maana yake havieleweki. Kila mahali ni maji, kila mahali ni maji. Moja ya kitu ambacho kilitokea cha ajabu ni hiki, roho ya Mungu ikatulia. Kitu kinachotakiwa ni kutulia. Na kuombea Mungu akupe utulivu unapoongea chochote. Akupe utulivu unapochagua maneno ya kuongea.
Kuna watu mmevunja mahusiano kwa sababu ya maneno yenu hayana, hauna utulivu, so unaropoka ropoka. Imagine God himself ilibidi atulie. Nasema kutulia, kutulia hivyo hivyo. Unahitaji kutulia. Kuna mtu unahitaji kutulia ili ndoa yako itulie. Kuna maneno inabidi uyatulize, uchague maneno mengine uyaongee. Kuna watu mnaongea hovyo, ndio maana ndoa zenu zimevunjika, mahusiano yenu yamevunjika, umepoteza tenda, umepoteza biashara, umepoteza mahusiano yenye tija. Why? Kwa sababu ulikosa kutulia wakati unaongea. Maandiko yanasemaje? Nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza ilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso. Ikatulia. Roho ya Mungu yafanya kwenye hilo hilo tatizo, roho ya Mungu ikatulia. Ikatulia. Kwenye hiyo hiyo challenge, tulia. Usiwe eti unapapara, tulia. Usianze kuongea jamani changamoto ni kubwa. Unajua, imagine maji yangekuwa yamejaa kila mahali. Mungu anaanza kusema jamani kuna mafuriko, mafuriko jamani oh, mafuriko jamani oh. Hey, ungekuta Mnyakyusa, Mungu angekuwa ni Mnyakyusa, angekuwa analia jamani mafuriko, huku ardhi imejaa maji oh, chumbani kumejaa maji, kila mahali kumejaa maji. Ejo, ejo. Nao hawa wanalia ejo, wanalia kwa sababu wameona mafuriko. Mungu angekuwa analia mafuriko yamekaa juu ya maji, juu ya nchi. Now Mungu amekupa nchi iko mbele yako. Angalia, unasema nchi mwaka jana biashara ilienda vibaya jamani we. Mimi nasema Mungu nisaidie baba, biashara ilienda vibaya, mume wangu haeleweki, oh, haeleweki, haeleweki, watoto hawaeleweki, bangi bangi zimejaa bangi. Mungu anakuangalia anasema come on, mimi sijakupa hiyo kazi ya kulia bangi au kazi ya kulia watoto wangu hawaeleweki au kazi ya kusema mahusiano yangu haeleweki. Wewe baba wewe, imagine Mungu angekuwa analia sasa hivi wote tungekuwa samaki sasa hivi. Maana yake Mungu angekuwa analia angemtengeneza mwanadamu. Sasa hivi mwanadamu angekuwa na matamvua, angekuwa anaogelea. Yaani muda wote, imagine jamani, tungekuwa samaki. Mungu asingetulia, tungekuwa samaki. Maisha yako yasipotulia, I'm telling you, bado utaendelea kulia. Hata mwishoni mwa mwaka utakuwa na ushuhuda wa kulia. Lakini ukitaka kubadilisha ushuhuda wa kulia, kuwa kama Mungu. Mungu akatulia juu ya vilindi vya uso wa maji. Watu wengi hawanaga utulivu kwenye storms zikija. Wakiangalia mwaka jana mambo yalienda vibaya, wakiangalia mwaka huu wanaanza kuongea kama walivyoongea mwaka jana. Wanaanza kuyaona mambo kama walivyoona mwaka jana. Change the way you see things. Change the way you talk. Maandiko yanasema Mungu akaona maji yamejaa. Anaangalia huku maji yamejaa. Akasema come on. Maji yamejaa kila mahali. Akaanza kulia. Akaanza kupiga kelele. Akaanza kuita malaika. Jamani malaika, oh, Gabriel. Na wewe unaogelea huko au unazama? Hamna. Maandiko yanasema Mungu mwenyewe akaenda akatulia. Akafanya nini? Biashara yako mwaka jana ilikuwa ieleweki, tulia. Tulia. Alafu angalia mtaji aliyoutumia kufanya maji yakauke. Angalia mstari unaofuata, mstari wa 3. Mungu akasema. Maandiko yanasema mtaji wake Mungu haukuwa kulia. Mungu akafanya nini? Akasema. Watu wengi walokole wanaamini mtaji wao ni kulia. Begin to speak when things are not moving. Give them speed through your words. Give them shape through your words. Give them shape through your words. Ile ndoa yako ipe umbo zuri kupitia maneno yako. I don't know kama kuna mtu ananielewa. Maandiko yanasema Mungu akasema. So now Mungu ametulia, anaona vitu havieleweki, atmosphere haieleweki, giza limekaa. Mungu mwenyewe akawa yuko ndani ya giza. Biashara yako yenyewe iko ndani ya giza, mahusiano yako yenyewe yako ndani ya giza, watoto wako wenyewe wako ndani ya giza. Imagine wewe ndio Mungu, ulitakiwa utulie. Maandiko yanasema Mungu akatulia. Tulia namna hii. This is how God was. Mungu akatulia. Yani. Akafanya nini? Akatulia. Sometimes you need to come like this. Come like this in your business. When things are not moving, come like this in your marriage. When things are not moving, come like this. When your career is not moving, come like this. When people don't understand you, come like this. Don't talk much. You are coming because you are Seeking a word, a right word to speak. You are seeking for the right word to provoke a reaction. At that moment, God was quiet because he was seeking for a word to provoke a reaction in the creation. So God was there and he was quiet because in his head, anaona there is something beautiful must come out. There is something beautiful must come out in this business. Pamoja na loss ambayo tumeipata mwaka jana, pamoja na changamoto ambazo nimezipata kwenye ndoa mwaka jana, pamoja na vurugu ambazo nimezipata na kuziona kwenye huduma mwaka jana, but this year something must move. Something must move. And the Bible says Mungu akatulia. Before hajaongea akatulia. Sometimes usiende kwa papara kwenye mwaka. Tulia. Tulia. Walokole, tulia. Brother, tulia. Kabla hujaendea hayo mahusiano, tulia. Kabla hujaendea hiyo biashara, tulia. Kabla hujaendea hiyo kazi, tulia. Once you miss the moment that when your spirit is calm, ukimiss hizo moment, kuna vitu havitaeleweka. Imagine Mungu mwenyewe ilibidi atulie. Then mtaji anaokuja nao ni kusema. Maandiko yanasema akatulia, alafu akaanza kuongea. He began to speak. He began to speak. He was quiet for some times. Then akaanza kuongea. Do you understand? Maandiko yanaposema akatulia, maana yake kulikuwa na kimya. Hakuna tena vurugu. Sio Walokole wengi wakiona vitu haviendi, they begin to cry. Don't cry. Calm your spirit. Maradoske bladias. Tulia. Hakikisha roho yako imetulia. Usianze kuongea, unipendi, ndio maana umeniacha, unipendi, unitaki, wewe ovyo sana. We, no, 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 no. Tulia. Tulia. Usianze kuongea kwa kila mtu, yule jamaa mbaya, yule jamaa eleweki, yule jamaa hafai. No. Tulia. Anza ku create some things through your words. Kwa nini nimeipoteza ile tenda? Kuna kitu 1 2 3. Anza kuongea what you want to see. Maandiko yanasema Mungu akaanza kuongea hali ilivyo, akaanza kuongea anavyotaka hali iwe. Do you understand what I'm saying? Anza kuongea namna biashara yako unavyotaka iwe. Maandiko yanasema Mungu akasema. Maana yake Mungu akaanza kusow a seed to the atmosphere that were worse enough. Hali ya hewa ilikuwa vibaya, mazingira yalikuwa vibaya. Then God began to speak. Mungu akaanza kuongea na iwe nuru. So the first thing that God declared was light. Was light. Akaanza kuongea kile alichotaka kukiona. Hakuanza kusema, hey, we giza, mbona giza sana? Hey, jamani, eti sijui tufanye nini hapa, tuite mwanga sijui yao. Eti unasemaje? It was calm enough mpaka alipopata jibu la kuongea, mpaka alipo provoke something within himself. Imagine God was calm. Mungu hakuwa na haraka. I'm telling you today, unapoanza mwaka usiangalie vurugu ulizonazo kwenye biashara, namna watu hawakuelewi, namna ndugu hawakuelewi, namna ndoa yako inavyoenda vibaya. No, begin to speak according na kile unataka kuona. I want to see profit in this business. Sitalalamika kuhusu hasara. Sitalalamika kanisani tuko watu 10. Naongea 100, 200, 300, kayato, shata, eleke, shotaya, 500, 600, 700, 800, 900, elfu, karando, shade, shade, shada, elfu, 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 elfu. This is what I want to see. Marakabasco mandelebasa. I'm here to prophesy to your life. Something beautiful is coming in this year.
Amen.
Something beautiful is coming in this year.
Amen.
2025, the light is coming in your business.
Amen.
The light is coming in your relationship.
Amen.
The light is coming everywhere.
Amen.
The light is coming everywhere.
Amen.
The light is coming everywhere.
Amen.
Light is shining.
Amen.
Light is shining. Light is shining. Light is shining. Light is shining. Nuru inang'aa. Nuru inang'aa. Nuru inang'aa. And God spoke.
Let there be light. Asubuhi ya leo I'm prophesying to your life. Let there be light.